Hakuna baraka pasipo uchungu. Hakuna baraka pasipo uchungu. Ili ukutane na baraka lazima ukutane na uchungu. Na uchungu huo ambao utakupeleka kwenye zile baraka ambazo zimekusudiwa kwenye maisha yako. Nataka niseme tu, mtumishi wa Mungu, hakuna baraka pasipo uchungu. Yule mama mjamzito anapokuwa yupo kwenye wakati wa uchungu, anapiga kelele, atatamka maneno ya aina zote na ataongea lugha zote. Wakati zile dakika za mwisho za kuleta mtoto, ataongea maneno ya kila aina, na uchungu ule utamfanya atembee. Kuna wakati mle ndani wanakuwa wanawake watupu, yupo tayari hata kutembea uchi kabisa, lakini yeye anachotaka ni wakati ule mtoto yule aliye ndani aje, ili ule uchungu kate. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nimeweka mfano huu kwa sababu hakuna baraka pasipo uchungu, pasipo mapito au pasipo maumivu. Lakini yule mama anapokuwa anateseka na hangaika, anaongea maneno, anaweza kaika akatoa ahadi hata kwa dokta kwamba ukinizalisha tu nitakupa gari, nitakupa nunulia hata ndege, nitakununulia hata nyumba, nitakujengea hata nyumba, nitakupa nyumba yangu hata moja wapo. Lakini kumbe yupo kwenye nyumba za kupanga. Lakini uchungu unapokuwa umemkamata, yupo tayari kuzungumza maneno mazito ambayo anajiona tayari ameshafika level hizo, kumbe hapana. Lakini akisha jipata yule mtoto au ashajifungua akapata yule mtoto, yani anafurahia yule mtoto, sio tena katika yale maumivu ya hospitali au sio katika uchungu ule wa hospitalini, bali ataifurahia ile zawadi, ataifurahia ile baraka, ataona sasa mbona baraka ndio hii, ataona mbona yani Mungu amenipendelea kati ya wengi. Lakini alisahau, alikuwa analia, akawa anasema yani Mungu mbona nasikia kufa, alikuwa anaona mauti kabisa. Uchungu ule unapokuwa umemkamata kwa wakati ule, anakuwa anaona mauti kabisa. Wamama wengi wanaona mauti. Lakini nataka nikwambie nini? Baraka yoyote ya mtu lazima ipitie kwenye uchungu. Lazima upitie kwenye uchungu ili ukakutane na ile baraka. Sisi tupo kwenye wakati mgumu sana ambao kiukweli tumeibiwa pale kanisani. Watu wamebomoa, wamefanya mambo ya kufanya. Kanisa linapita kwenye wakati fulani mzito, mara tumepewa notice sijui nini na nini ya hivyo. Ninyi wenye nyumba ambao mnamiliki nyumba, mnamiliki viwanja, mnamiliki vitu vikubwa, niseme tu Mungu awape neema ya unyenyekevu sana, kwa sababu Biblia inasema ni rahisi sana maskini. Mtu anayenyenyekea ni mfano wa maskini. Mtu yoyote, iwe ni tajiri iwe ni maskini, anayenyenyekea ni mfano wa maskini. Ni rahisi kuingia ufalme wa mbinguni, lakini ni ngumu sana tajiri, yani tajiri kuingia ufalme wa mbinguni. Yani matajiri wengi wana mioyo ya kikatili, wana moyo wa kikatili. Sasa nakuombea neema wewe mtu unayenisikiliza, Mungu aliyekupa neema ya mali, basi jitahidi sana kuwa mnyenyekevu kwa Mungu, kuwa mnyenyekevu kwa watu ambao hao waliokuzunguka. Sio kwamba wewe ni mjanja sana, ulikuwa unajua sana kutafuta, bali Mungu amekupa neema ya kumiliki hivyo vitu. Na kuna watu wengine wanasema mimi ni unaona mimi ni tajiri kwa sababu ya nguvu zangu. Sio kwa ajili ya nguvu zako, ni kwa sababu ya neema ya Kristo imekupendelea. Kuna watu walikuwa watafutaji kuliko wewe, lakini mpaka sasa tunapozungumza hivi hawajamiliki chochote, wapo na wana maisha ya kawaida. Mungu akusaidie. God bless you, unanielewa, na Mungu akubariki. Mungu akutie nguvu. Amen.